Objet de cette lettre. Rapport circonstanciel sur la destruction méchante de la route et les maisons d'habitat par des creuseurs artisanaux illégaux d'or à KASETI. En effet, après la lecture d'une lettre de la société civile Bassin des Alia adressée à monsieur le chef de groupement de Baligi sur la destruction méchante de la RND et des maisons d'habitat par l'exploitation artisanale.
Basi bachimba madini balianza kuharibisha nyumba yangu, balianja shuka kule biko akena panda. Nikamwambia mtaharibisha nyumba, bakasema hapana, nyumba hizi haribika.
Hivi bananifuata sema mimi nitoke. Minaona basi ba viongozi yetu baulize beba babiana banichagulie fasi nitaenda nitoke hapa.
Jambo mpendwa mtazamaji wa Elila TV, tunakukaribisha kwa mara nyingine tena kuenda na kufuata vipindi vyetu ambavyo nakuwa imeletwa kila siku na watangazaji wa kwako. Mpendwa mtazamaji, tunapenda kuwajulisha yale yote ambayo anakuwa anaendelea ndani ya nchi ya DRC, jimboni Kivu ya Kusini, tukiwa tarafani Mwenga, na hapa tunapatikana mnamo mkoa mdogo wa Baligi. Hapa ni maeneo ya Mazozo ambapo tunapatikana kwa siku ya leo. Utatambua kwamba mpendwa mtazamaji, Mazozo inapatikana mnamo kilomita 12 na Kamituga. Kwa hiyo tumekuja kuzungumza ama kuhudhuria kunako mkutano ambao unakuwa unaongozwa na kiongozi wa mkoa mdogo wa Baligi. Vile vile pia atakuwa amekuwa na shefu wake ama wa viongozi wa mavijiji ambao anakuwa anashimamia mkoa wa Baligi. Mpendwa mtazamaji, hatutajua nini ambayo atakayojadilia kwa siku ya leo, ila tunadhani ya kwamba atakuwa amejadili kuhusu yale ambayo yaliendeka mwaka ambao uliopita na yale ambayo yatakuwa yanaendelea kwa mwaka ambao tunakuwa tukianzisha. Basi mpendwa mtazamaji, utakuwa umetambua mengi kwa kipindi ya siku ya leo. Unapotazama video, sababu kulike, vile vile kuisambaza kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii ili wengine wapate kwenda na kutufuata vizuri. Vile vile pia kama ni kwa mara yako ya kwanza kutufuatilia, ni vizuri kujiunga kunako chaîne ya kwetu kwa kuweza kutupatia fursa ya kuendelea na mambo mengine hapo baadaye. Kipindi kitakuwa imeongozwa nami Elizabeth Mazambi na kamera imekuwa imeshikiliwa naye mwenzi wetu Rashidi Johnson. Kwa hiyo basi twende sambamba kwa kipindi ya siku ya leo.
Ordre du jour yetu ya leo yenyewe tutaongelea mwa hii réunion yetu ya réunion na wa chef de village. Tutaongelea nukta ya kwanza, tutaimba kwanza wimbo wa taifa. Kisha pale kutakuwa prière, kisha pale kutakuwa présentation ya kila chef mwenye aliparticiper mu réunion. Kisha pale tutaongelea point du jour. Kitu kwanza tutaongelea hapa hivi ni négligence kwanza ya travaux communautaires sa ya pili, ya tatu plutôt, négligence ya nani ya Salongo, les travaux communautaires Salongo. Ya ine tutaongelea kuhusu, ya sita plutôt tutaongelea kuhusu avis ya population ya kuhusu ile exploitation illicite yenyewe ilikuwa inafanyika pale KASETI. Na kisha ya saba tutaongelea kuhusu bilan ya réalisation ya année passée. Cha neuf itakuwa divers, kisha moya ya clôture na prière finale ya kumaliza nani.
Debout Congolais, unis par le sang.
Kila shefu hapa sijue kama anaweza niambia mwake mu village muko batu ngapi na bale batu bako wanafanya kazi gani na bale batu benye biko mulu mungini kuko bageni bangapi benye bako wanakufa mungini, bangapi benye biko wanaingia mungini. Ni ile itabakia ulizo yenyewe kila shefu atatujibia kuhusu mambo ya recensement. Sijue kama kila shefu ako anafanya recensement kadiri venye inahitajika, parce que parfois biko wanakia kutuliza maulizo ijapokuwa tuko wakati ya vita, ni batu bakuya tuliza eske kuko ba déplacés de guerre, eske kuko batu benye balikuya, eske shefu ya registre batu bangapi.
Eske batu ngapi benye balikufa? Paske kazi ya shefu ni kuchunga bulongo na bale batu wenye biko mu entité ya mutu bote, shefu anapasha bayua, paske si bakakia batuulize no chef mwako mu entité muko batu ngapi, auyue, inakuwa déjà problème ku niveau ya nani, ku niveau administratif, parce que il est inconcevable ukuwe shefu na ushindwe kuyua batu wenye biko mungini. J'espère que mwaka yenyewe ilikuwa inapita hapa, tulienda onana na délégation ilikuwa toka ku territoire, bakatupatia maformation ya mingi na ikaonyesha kama shefu anapaswa kuwa anafanya rapport yake par semaine. Mwangu mwingine mulingia mgeni fulani, mwangu mwingine mulikufa mtoto fulani, mwangu mwingine mulizaliwa mtoto fulani. Ni kazi yetu ya kwanza na ni obligation ya kwanza sheba shefu ya mwingine kuyua ile. Kwa niaba ya ku niveau yetu ya groupement, shie tukatosha ile mafiches ya nani, ya recensement, na mafiches yenyewe ya recensement itakuwa natusaidia kwa kurecenser watu mzuri. Salongo haiko na fanyika tena. Au moment salongo iko na avantage ya mingi mwetu mu entité. Tulipata fundisho sasa, tulikuwa Kitutu kuona salongo yenyewe iko nafanyika ku niveau ya Kitutu. Ilikuwa salongo yenyewe ilikuwa nafanyika kule, ilikuwa lazima sana paske unakuta kama mwingine hakuna mtu mwenyewe anatembea. Siku ya salongo hakuna, donc les gens doivent être habitués kwa système ya salongo. Chefferie iliandikaka barua kusema kama mwenyewe afanye salongo analipa 25,000 francs. En tant que chef unaangalia sa bangapi wenyewe baende kusalongo, parce que salongo iko obligatoire kwa kila mtu. Kila mtu iko na haki yake ya kufanya usafi. Kila mtu iko na haki yake ya kuwa na toilette wake kunyumba. Kila mtu iko na haki yake ya kuwa na usafi. Basi kuko manyumba yenye inazungurukiwa na pori. Kuko manyumba yenye inazungurukiwa na pori. Mpaka jusqu'à présent nyi ba chef munakala kimya. Lazima mimi nikasema hivi. Commandant mwenyewe anakuwa pata kumwambia no, sirse kama mwenyewe apende kwenda kusalongo. Mwele maere ya salongo maboutique yote inapashwa fungiwa. Ma restaurant zote zinapashwa fungiwa. Kila kitu yote mais kila mwa kusinani kusafisha. Monsieur le commandant de 3000 3306e régiment à Kamituga, Monsieur le coordonnateur territorial de la RAD Wazalendo à Lubigi, Monsieur le commandant territorial de la PNC Mwenga à Mwenga, Monsieur le commandant territorial de la police des mines à Luliba, Monsieur le chef de chefferie de wamuzimu à Kitutu, Monsieur le chef de groupement de Baligi à Mazozo, Monsieur le président de la société civile du bassin des Alia à Bigombe. Référence numéro mine, référence barre mine 354 barre 7,5 barre B mite tiret kaka barre 01 2026. Référence. À monsieur le chef de localité. Ah là là. Objectif. Objet de cette lettre. Rapport circonstanciel sur la destruction méchante de la route et les maisons d'habitat par des creuseurs artisanaux illégaux d'or à KASETI. Monsieur le chef de division, nous avons l'honneur de venir très respectueusement auprès de votre autorité pour vous faire ce rapport dont l'objet repris en marge. En effet, après la lecture d'une lettre de la société civile bassin des Alia adressée à monsieur le chef de groupement de Baligi sur la destruction méchante de la RND et des maisons d'habitat par l'exploitation artisanale d'or à KASETI, nous avions dépêché notre équipe des agents des mines pour enquête sur ce site minier. Après l'enquête, nous avions constaté que cette exploitation se rend Vers la destruction de la route nationale numéro 2 et de la maison d'habitation de la population de KASETI en violation de l'article 279 au point H du Code minier. Pour éviter les pires et les dangers qui guettent à l'horizon, nous procédons à la fermeture définitive de tous les travaux d'exploitation artisanale d'or dans les sites miniers de KASETI. De ce fait, nous demandons aux autorités compétentes, nous lisons en copie, de nous prêter une main forte et surtout le commandant territorial de la police des mines basé à Luliba de veiller à la stricte observation pour que cette mesure ne soit pas sabotée par le trafic d'influence. Sentiment patriotique, le chef de bureau minier urbano-territorial de Kamituga AI, Séraphin Isibanzile Massilia. J'espère que tout le monde avait eu le temps de lire la lettre là adressée au chef de groupement. Tulituma watu ya kwanza kule, tulikuta kama wale walikuwa wanatumika, ilikuwa ya attaquer manyumba, mais tendance yabo ilikuwa ni kuattaquer manyumba, kulikuwa distance ya 7 mètres, mais objectif yabo ilikuwa ni kuatteindre ma maison, mais Mungu akasaidia avec basage, avec notabilité ya Baligi tulifika pale na tukaangalia gisi ya kukamata nani décision mo fulani ya kufunga ile makazi. Donc après lecture ya hii lettre hapa, tutapana kila mtu atakofi kufanyisha ka synthèse mukuongea hata mu quelques une seconde ya évolution yenye inafanyika mwaki local, mwaki mu village na nini yenye ilishindikana. Ndaanza na chef wa kwanza mwatakuwa
Vilonja chef de village wa Luliba. Kuhusu juu ya kusema juu ya makazi yenyewe watumikia mwingine, mi naona ni kazi ni kuona kama ni kufanya enquête. Ukiona kama inataka haribisha mwingine inafungwa. Ndio hiyo.
na unaunga mkono namna gani kwa hii décision ni mkazi ya KASETI hata yafika?
Kwa ile makazi ya KASETI ilikuwa naomba pia vile vile ni kuangalia kama itaharibisha barabara, kama itaharibisha manyumba ni kufungwa.
Samba Kibukila Albert, kulingana na barua tunapata kutoka kumine, tunaunga ile mkono ya baja ya mine na mpango ya chef de groupement tunaiunga mkono, sababu personnalité ya mtu nipo muzi tuko tunasema nayo, na ya pili ni adresse. Hasa wakati we mtu kunapenda uharibishie mwenzako makao, soko adui. Ndio maana shie bote sawa vile baze ya mungini, baze ya eneo, tunaunga ile mpango ya mine na ile mpango ya chef de groupement kufunga ile makazi yote. Asante.
Mganza Malinde, chef du village wa Lutunda. Mie kwangu niko na ka évolution kadogo juu naenda na unifier batu mule mangu mwingine naona sawa tunakuwa na langage moja. Kuhusu mkutano tunakuwa fanya hapa, nashukuru kwanza kuona kama chef alikuwa prudent, alitangulia kuanza kufunga ile kazi ya KASETI juu ni mara mingi tushenda pale mara mingi haipate solution.
Jambo baba.
Jambo sana mama.
Unakuwa mbele ya microphone ya Elila TV, unaweza ukajitambulisha?
Jina yangu mimi ni Ngandu Mbilizi, chef de village wa Luliba.
Unatoka kuhudhuria kunako mkutano ambao ulikuwa umeongozwa na kiongozi wa mkoa mdogo wa Baligi. Kwa hiyo kwa upande wako unaona mkutano wa leo umepita namna gani?
Ninaona mchana wa leo inapita mzuri sana na mkutano tulikuwa nayo inatembea mzuri sana, sababu nikiwaza tunaweza tukitembea hivi tunaweza kupatana mzuri.
Kulingana na kibarua ambacho kilichosomeka humo ndani ya mkutano, kwa hiyo upande wako wewe unaiona namna gani ama unazisikiaje?
Hata mimi nausikia uchungu sana, sababu pasipo barabara hatuna maisha hapa kwetu Kuburega. Nimekatala na mimi naunga mkono kwa ile karatasi yenye iliandikwa na serikali.
Na kuhusu mwaka ambao iliyopita, uliona mwaka ilikuwa imepita namna gani kunamo au village ya kwenu?
Mbo mwaka iliyopita hii village ilikuwa inazorota sana mkukua maendeleo sababu ya shida ya shefu mwe tulikuwa naye, abakuwa na tulikuwa tunapatana naye. Kwa leo kwa huyu mwenye tungali naye, tukiendelea kuishi hivi Tunaweza kuendelea vizuri sana juu maendeleo inaanza ende inaonekana polepole.
Kwa hiyo unaweza toa ujumbe gani ya mwisho kwa wakaaji ambao watakuwa na kufuata kwenye media ya kwetu?
Mi ujumbe wangu wa mwisho ni maomba tu population iunge shefu wetu mkono kusudi tutumike pamoja, tuendeleshe groupement yetu ya Baligi.
Asante sana.
Okay.
Elila TV kabisa. Nyumba inaenda. Je, maoro tu hapa ya ibarakuya hivi.
Mimi nauza miti baki batashimika juu kibambazi
Kwa hiyo wapendwa watazamaji, tunakuwa na mama hapa naye atajitambulisha kwa majina kwake. Kwa majina naitwa nani?
Naitwa Ngalema Kile,
Ngalema Kile, huko mkaji wa hapa KASETI.
niko mkaji wa hapa KASETI.
Kwa hiyo kulingana na hiyo kazi ambayo ilikuwa inafanyika ya uchimbaji madini kiolela, wewe kama mkaaji wa hapa unaweza kutuambia nini?
Basi bachimba madini balianza kuharibisha nyumba yangu, balianja shuka kule biko akena panda, nikamwambia mtaharibisha nyumba, bakasema hapana, nyumba hizi haribika. Sasa mimi nikapanda ngo Bukavu, nikalumia na moto, nikaenda kule, njo balikuta sasa nachimba kiolela na mpaka nyumba ikafika kuharibika.
Kulingana na kibarua ambacho waziri mkuu wa uchimbaji madini aliyotuma huku, na leo hii tumeona kwamba kiongozi wa mkoa mdogo wa Baligi amekuja kutia nukta kwa kazi ya uchimbaji madini. Wewe unakuwa unajisikia namna gani?
Kujisikia namna gani? Hata bafunge kazi, nyumba isharibika.
Kwa hiyo wasi hivi nyumba yako ishakaribika, unakuwa na maonyo gani? Unaweza ukapenda kufanyizie nini kuhusu hiyo kazi ambayo ilifanya mpaka kukuharibishia nyumba yako kwako?
Wako viongozi waniangalilie, wao njo batanifenjia nguvu. Kuna sande zapata tengine nyumba, wako viongozi.
Unaweza pata ingine nyumba. Asante sana.
Route numero 2, mashimu ziko pale zinapita mpaka barabara. Tena nikuoneshe moja.
Paka manda.
Donc natoka kuonesha route numero 2 pale, na hii shimu inakuwa deja miaka 4 hii shimu iko natumikiwa hapa KASETI, na inatushe ile nyumba yenyewe tunatoka kuona pale, ile nyumba mama mzungu, mtamfuata naye malalamiko yake baadaye.
Shimo tu ya kweli kweli.
Donc hii shimu inaanzia hapa na inafika mpaka kule kwa barabara, donc inakuwa miaka 4 biko wanatumika.
Journalist onyesha shimo huko hivi.
Okay.
Shimo tu ya kweli kweli wana.
Na kuko zingine mashimu pale ndabaonesha zenye tushafunga na tunakataza kata kata, hakuna mtu mwenye anaruhusiwa kunani kutumika tena kazi yake huko.
Ya kushuka kule baoneshe Renfort bana ombe. Est-ce que tu veux me faire tomber?
Wapendwa watazamaji, tunaendelea na kwenda kufuatilia mashimo ambayo ilikuwa inatumikiwa na Wachina. Tunaona siku hizi kabisa kuna kuwa malalamiko ya wakaaji ambao wanasema kama trafiki inakuwa inaangamiza sana manyumba. Kwa hiyo tunakuwa tukisindikizwa na kiongozi wa groupement wa Baligi kwa kutuonesha hiyo mashimo ambayo ilikuwa ikitaka kuleta utata mnamo kijiji hiki ya Mazozo.
Mchanga chini, itakuwa mchanga hii. Ndio watu walifahamu ndio kwa hiyo. Mkiswahili.
Usitereze pale. Hey.
Hii ni shimu ya pili. Tulikuwa na watu ya mini hapa tukafanya enquête na kikundi yetu pia ya baraza ya groupement tukafanya enquête tukia na metre ya kuangalia ile shimu ile. Tukapima mametre na tukapima metre ya barabara pale, tukashuhuta kama ile mashimu inafika. Donc tangia kwa sasa ku mambo ya kutime na mambo ya serikali yenye tunawakilisha hapa, komanda en place iko pale mwenye atakutanwe kwa anatumika mwa hii shimu, atakuwa na maneno kabambi kulingana na asili itamfuatilia, na komanda en place iko hapa atakuwa charge na kufunga bale bote benye bata kutaniwa hapa bakichimba madini mu uchimbaji ya kiolela.
Tukani shimu ingi, shimu nayo inafika mpaka kule, na ile ingine ya mwisho iko pale. Donc ilikuwa ni shimu tatu. Sasa nionyeshe hii shimu mwisho hii, ukaangalia mzuri na kwa naona miaka 4 iko inatumikishiwa, na nyumba ile iko pale, nyumba ile iko pale yulu na barabara ile iko pale yulu. Ni kusema kama pia ishimu pia nayo na inafika barabara, njoo tukamata ile mesure ya kunani ya kususpendre makazi yote, na kuna bakala kwa pale kwenye nako batu kushaangusha manyumba tena nako niboneshe nako.
Wanani ambao wanakuwa wanafanya walikuwa wamefanya hiyo kazi ya uchimbaji madini hapa?
Watu ambao walikuwa wanafanya hii kazi ba mingi balisha kimbia, hawajulikani. Tangia wakati tulikamata mesure ya kufunga hapa, bote wakakimbia mpaka sasa hatubayu. Mwenye babiana ya hapa hapa KASETI ndio wenye balikuwa wanaanza, basi inakuwa deja 4 banakuwa banatumika hapa.
Asante sana wapendwa watazamaji wa Elila TV, tunaendelea tu na kwenda na fuatilia mashimo ambazo zilikuwa zikileta utata na wakaaji wa kata hii ya Mazozo. Tunataka kwenda kujadiliana na wakaaji ili tuweze kujua yale ambayo yalikuwa yanaendelea wakati ambapo watu walikuwa wakifanya hiyo kazi ya uchimbaji madini. Wapendwa watazamaji, tunaendeleza tu jitihada ya kwetu ya kwenda kufuatilia yale ambao mnakuwa mkijionea nini wenyewe, namna gani watu ambao walikuwa wakifanya hiyo kazi ya uchimbaji madini walikuwa wanaharibu mashamba za watu, vile vile pia na maparsele za watu. Kwa hiyo tunakuwa tunaongozwa kikundi na kunaongozwa na kiongozi wa mkoa mdogo wa Baligi, ndio mnakuwa mnamuona amekuwa huko mbele na watu wengine wanakuwa nyuma kwa kuweza kufuatilia yale yote ambayo yalikuwa yanaongeleka kwa mitandao ya kijamii. Kuna wale ambao walisikia mengi. Kwa sasa tunapenda tujue kweli ni yupi na nini ambayo yalikuwa yanaendelea.
Hapa ishaharibika.
Tunakuwa tunaenda tu polepole, mtakuwa mmetambua mengi wakati ambapo tutakuwa pia tukijadiliana na wakaaji ili waweze kutupatia yale yote ambayo yalikuwa yanaendelea. Kwa hiyo mnakuwa mkitazama ninyi wenyewe wapendwa watazamaji, tangu hapo tulipotokea huko mpaka huku kote ni nafasi ambao watu walikuwa wanachimba kimadini kiolela, na ni kazi ambayo inakuwa kabisa, nyinyi peke mko najionea, sio kazi nzuri, inaharibisha hata mamimea ya watu, hata maparsele.
Ngine inaharibika. Eh?
Mnaona na maeneo ya makata kule kunakuwa mporomoko ambao kesho kesho yake inaweza kuporomosha hata manyumba, na hiyo sio jambo nzuri. Niendelea.
Ah, najikaza.
Hii ambayo mnakuwa mnatazamia ni Elila TV ambayo tunakuwa tunaripoti ndani ya nchi ya DRC, jimboni Kivu la Kusini.
Hizi yaisha.
Hapa ni tarafani Mwenga katika mkoa mdogo wa Baligi.
Ni saa ya hii. Ni saa ya hii.
Umeshaona yale yote ambayo yanakuwa yanaendelea kuhusu uchimbaji madini kiolela. Basi mtakuwa mmefuata wengine ambao tutakuwa tunajadili na
Hii kazi hapa ilianza tangia mwezi wa pili ya 2024. 2024 balianza pole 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 na njo ikafika mpaka hapa. Na sasa yenyewe tulikia fanya enquête tukashikuta kama batoto wenye ile manyumba kule yulu abo njo wenye biko na tendance ya kuharibisha manyumba. Kwa hiyo tukakamata mpango swa vile kiongozi wa groupement, tukakamata decision ya kufunga hapa kote, parce ukaangalia ile nyumba iko kule yulu iko mka distance ya 7 metres, ya 7 metres ikaendelea 7 metres inaweza fika mu niveau ile nani ile nyumba inaweza kuwa inaanguka. Ndio maana tuko na komanda hapa hivi, tunamwachia mamlaka ya kuona mtu yeyote atakaye kutaniwa hapa akichimba madini kikutime na meme hata ki administration, tunamfunga ule mtu pasi ni mtu mwenye apendi maendeleo. Ukatazama ile migomba pale, mwenye ile migomba alipanda ni juu siku moja alikuwa na matumaini atakula ndizi. Me kupitia uchimbaji ya hii exploitation illicite yenyewe inafanyika hapa, hatafika tena mwa ile nani, mwa ile hatua. Kuna kuwa uharibifu ya ngazi, kuna kuwa uharibifu ya mandizi, ya vitu yote kwa ujumla. Donc ni kusema yule kwanza atakaye kamatwa hapa atalipa kwanza indemnité ya ile vitu yote yenye alisha nani alishaharibisha. Aliangusha mangazi ya kupanda ngazi na mpaka sasa. Donc twende kuyulu nionyeshe nako nani, twende tuangalie na huku yulu gisi mambo yanaendelea kuwa mabaya katika hapa KASETI.
Na hapa kote kulikuwa
Sasa wapendwa watazamaji, tunaenda kujadiliana na wakazi ambao tumeona ya kwamba wanakuwa mutandansi ya kuweza kuharibikiwa na manyumba ya kwao. Kwa hiyo mutafata maoni ya wakazi.
ye mama njo mwenye ile nyumba pale kwake pale ni Jaba Ligi, na hii makazi tukatumikiwa hapa, akatumikia nyuma ya nyumba yake.
Kwangu kule kati.
Jambo tate. Jambo. Unaweza kujitambulisha kwa majina ya kwako?
Niseme
Sisi ni wapasha habari wa Elila TV. Unaweza kujitambulisha kwa majina ya kwako?
Umpe hayo magana ya kuidaka.
jina yangu Asulu Kamituga.
Asante sana, tunaona kabisa wewe nawe pia ni mwanga wa uchimbaji madini ambao ulikuwa umechimbika hapa kiolela. Kwa hiyo unakuwa na ombi gani?
Kuna kitu niko nateswa, nyumba yote ishatoboka, nifanye.
Execution banile ku. Bana.
Unaweza ukatoa ombi gani kwa watazamaji ambao watakuwa wanakutazama?
Kazi yote bana. Ndio. Banile ku. Na tena ruka wewe.
Na kwa gisi tunaona il faut kwanza kuwe déplacer parce que ukaangalia ile niveau ya kule vile ile ya ile niveau ile uchimbaji pale inatafuta karibiana na nani na nyumba yake, na plus ye gisi mvula itaendelea na kuonyesha gisi bulongo itaendelea na kukatika. Kwa hiyo ndio maana tunasema kama yeye mama kuangalia gisi ya kumdéplacer kwanza kwa kumtafutia kwingine pesa za kala anatanda kwa ku parce que bansemaka seri kukinga kuliko kunani kutibu. Migomba yenye mama alikusha panda pale zote zinaharibishiwa na watu wanaochimba madini kiolela. Na ukaenda pia huku ni uchimbaji mwenye ilifanyika hapa hivi, uchimbaji mwenye ilikuwa ya matata, na kwa hiyo juma tunakamata ile mesure ya kukia kususpendre ma mouvement yote huku. Donc atakaye kutwa akichimba madini au akifanya kazi yoyote ya uchimbaji, sheria itamfuatilia na asili nayo itamfuatilia.
Baba jambo.
Jambo sana.
Kwa majina unaitwa nani?
Dunia kiatokeko.
Unaweza ukatuambia kuhusu hali ambayo tumeona imefanyika hapa kuna kata ya kwenu? Kwa hiyo tunaona kabisa watu walikuwa wakichimba madini kiolela. Kwa hiyo kwa upande wako wewe ilikuwa umeona namna gani hiyo kazi?
Si mimi kumagopana yangu mimi niliona kama ni huzuni sana kuona banatuharibishia mwingine tulikuwa napenda tuishi mwayo.
Na unakuwa na miaka ngapi unaishi hapa?
Tunakuwa miaka mingi sana hapa, baada ya miaka kama 21 hivi ndio tunaishi humu Kaseti.
Na hii kazi ya uchimbaji madini kiolela imeshafanya muda gapi?
Nafikiri haijafika hata kwa miezi 2, ngali tu miezi mwezi masiku tu hapa.
Kwa hiyo unaweza kufahamia wale ambao walikuwa wanafanya hiyo kazi ya uharibifu.
Siwezi kuwafahamia.
Kwa hiyo unakuwa na ombi gani ambao unaweza ukatoa kwa wakuu viongozi ama kwa watazamaji ambao watakuwa na kutazama popote ulimwenguni? Maoni yako ni gani? Unaweza ukapenda nini kuhusu hiyo uharibifu ambao waliwaharibishia nyumba, parsele, hata mabigomba, miti, mapera yote yalikuwa yanaharibika. Kwa hiyo wewe kama mkazi unakuwa na ombi gani?
Kwa maoni yangu ninaona kama bangeachia sasa hapa. Kusudi tuachi tubakie mwe vipande yenyewe tunaishi yenyewe wanaachia kwa hayo.
Asante sana mpendwa mtazamaji wa Elila TV, umeshasikia maoni ya wakaaji wa hapa KASETI, yale ambayo anakuwa anazungumzia kuhusu kazi ambayo ilikuwa imeendeshwa ya uchimbaji madini kiolela. Umeshasikia malalamiko, tuliweza kujadiliana na mama mmoja ambaye ni mjane, anasema ya kwamba kulingana na kazi ambayo ilikuwa imefanyika inakuwa ikimuitia ana hata nyumba ya kukala, ana vile vile pia nafasi ambayo anaweza kupumzikia wakati anakuwa akipenda kufanya kazi ya kwake. Kwa hiyo mpendwa mtazamaji, tutakuwa tunaendelea tu na kuwaonesha yale yote ambayo alikuwa yanaendelea. Tunaona pia mama mwingine hapa ambaye aliguswa pia na hii kazi ya uchimbaji madini kiolela, yeye pia ni mwanga. Mama, habari yako?
Mzuri tu.
Majina unaitwa nani?
Mie takutendelezo jina babangu.
Tunaona wewe ulikuwa na muwanga wa hii kazi ya uchimbaji madini kiolela. Kwa hiyo basi unaweza ukatuambia unakuwa na maoni gani kuhusu hiyo kazi ambayo ilikuwa imefanyika hapa kwenu?
Hali yenyewe nilionaka nilichukia. Mimi niko na nyumba mpya namna gani nitabomolewa? Nikapinga kabisa. Kupinga sauti yangu nikaka ya yulu mama zikaki na ya chini.
Na kulingana na kiongozi wenu wa mkoa mdogo wa Baligi, yale ambayo aliyafanya, kwa hiyo naona namna gani alifanya mzuri ama?
Alifaa bie sana, nilishukuru sana.
Na unaweza kupenda viongozi ambao watakuwa na kutazama kufanyizie nini kuhusu hiyo uharibifu ambao ulifanyika kwa?
Mimi naona hivi upande wangu tukwetu tunekala bakileta kiburi juu watoto ya kiburi ndio tuko nabo huko. Mimi naenda tena kule kwao. Hivi bananifuata sema mimi nitoke. Mimi naona basi ba viongozi yetu baulize beba babiana banichagulie fasi nitaenda nitoke hapa.
Asante sana wapendwa watazamaji, umeshasikia malalamiko ya wakaaji, umeshasikia mengi. Sitakuwa na mengi tena ya kukazia, ila ndakuwa tu nikiwaambia ya kwamba ni yale ambayo yalikuwa yanatendeka hapa sio vizuri. Kwa hiyo wale ambao wanakuwa wanafanya hiyo kazi ni vizuri wanaweza kuiacha ili waweze kuangalia namna gani wanaweza wakasaidia maisha ya wamama. Wamama wengi wanakuwa wanaishi hapa hawana wanaume, hawana watoto, ila wanakuwa wanafanyiwa kazi ya ujeuri ambao haiko vizuri kulingana na hali ambao wanakuwa nayo. Wanalomba msaada mengi, wawatafutie nafasi ambao wataishi ili waweze kukua en sécurité. Asante sana mpendwa mtazamaji wa Elila TV kwa kutumia muda wako kuweza kutufuatilia tangu hapo tulipoanza kipindi ya kwetu hadi sasa. Umekuwa pamoja nasi kwa kuweza kufuatilia yale ambayo alikuwa anaendelea. Tulikuwa huko maeneo, tulianzia huko maeneo ya Mazozo, tukamaliza Mazozo, tukamaliza mazungumzo ambayo ilikuwa imeongelewa na kiongozi wa mkoa mdogo wa Baligi pamoja na wa shefu ama viongozi wa vijiji ya kwake. Tukakuja huku maeneo ya KASETI ili kuweza kuona ile kazi ambayo ilikuwa imefanyika ya uchimbaji madini kiholela. Kwa hiyo kisha kusoma kibarua ya waziri mkuu wa uchimbaji madini, imekuwa sasa imetiliwa nukta ya mwisho, ama mkuu kiongozi wa mkoa mdogo wa Baligi ametia nukta ya mwisho kwa kazi hiyo ya uchimbaji madini ambayo ilikuwa imefanyika kiholela huko maeneo ya KASETI. Basi imesemeka ya kuwa kwa yule ambaye atakuwa ameendelesha hiyo kazi atafuatiliwa kiserikali na serikali itakuwa imefanya kazi yake ili kuweza kumuadhibu na kuweza kumfundisha adabu. Basi wapendwa watazamaji, wao ambao wanakuwa wanatazama video hii, wao ambao wanakuwa wanatambua wale ambao walikuwa wanafanya hiyo kazi ya uchimbaji madini kiholela, ni vizuri kuweza kuwakataza, kuweza kuambia kwamba kazi ya uchimbaji madini imekuwa imekataliwa katakata kupitia siku hii ya leo. Imepewa, imepingwa ama imetia nukta nukta naye mkuu kiongozi wa mkoa mdogo wa Baligi Maîtrise Kami. Basi mpendwa mtazamaji, sitakuwa na mengi ya kuzungumza kwa siku ya leo, umeshasikia mengi. Kipindi ilikuwa imeongozwa nami Elizabeth Mazambi. Kamera ilikuwa imeshikiliwa naye ndugu yetu Rashid Johnson. Kwa hiyo basi nakukaribisha kwa mara nyingine kuweza kupata yale ambayo yatakuwa yanaendelea baadaye.